Bwana, mambo vipi Chino?
Poa poa kabisa.
Uko fresh kabisa?
Brian.
Fresh.
Mwaka 2024 tunauanza kwa trip ya nje ya nchi.
Yeah.
Pengine tuambie nini ambacho kilitupeleka South Africa, waeleze Watanzania ambao hawafahamu kilichokupeleka Afrika Kusini.
Brian, rudi nyuma kidogo. Hapo hapo.
Cha kwanza ilikuwa one of the club from South Africa invite kwa ajili ya on birthday yangu, kwa sababu birthday yangu ilikuwa tarehe
Kaka, simu yako imeweka mbele sana kiasi kwamba sisi hatuwezi kupata picha nzuri. Tuongea na huyu sio wewe.
Mkono kwanza.
Yeah.
24 kwanza. So wakanihitaji kama special appearance, ila ni club ambao wanaingia wabongo wa Nigeria na South Africa.
Msikia
So nilienda kwa ajili hiyo, lakini nikaona huu ndio chance pekee ya kwenda kufanya na vitu vyangu vingine, kushuti na vitu vingine vya muziki.
Okay, so pengine tumeenda kukamilisha baadhi ya videos ambazo tulikuwa tumezifanya na wasanii wa South Africa, lakini pia kuna project.
mkono ndio
Na vitu ambavyo pia nafikiria navyozidi kufanikiwa nawaza da, lazima nitajitahidi nifanye kitu fulani Brother Roger au Brother Liki, kwa sababu najua waliponitoka, au brother fulani, kwa sababu najua walipofanyaje, waliponitoa. Kwa hiyo ile kule pia inawalipa sana kwa kuwa push wasanii wadogo bila kuangalia wadogo wala mkubwa, wale wanakuwa kama wasanii wao ambao wanawatengeneza wenyewe media, au sio bwana? Kwa hiyo inafika hatua wale watu wanavyokuwa wanajua watu gani ambao wamenifanya nimefika hapa, ndio maana kuta kule mapresenter na ma DJ wamekuwa matajiri kuliko wasanii, kwa sababu wanawasaidia wale watu. So hicho ndio ambacho kingine nimejifunza, wanaua yani kujisupport wenyewe kwa wenyewe sana kuhusu vitu vyao.
Okay, Chino, tunakufahamu sana kwenye mapiano, lakini tusikie kidogo na stamina hapo.
Yeah.
Ukaenda kwenye muziki mwingine, uliprove watu kwamba jamani, mimi sifanyi mapiano peke yake. Umeenda South Africa, umesema pia umekamilisha baadhi ya videos pamoja na project mpya. Tumedili na wasanii wale wale wa amapiano au kidogo tume switch pia na kwenye muziki mwingine kwa wasanii wengine ambao wanaimba let's say kama hip hop?
Kiukweli sio muongo, mimi nimedili na amapiano kwa sababu amapiano ndo muziki pekee ambao unaweza kukurahisisha kufika international kwa sasa hivi. Ukiangalia hata show nyimbo ambayo imehit duniani sasa hivi, karibia nyimbo zote kubwa zilizohit duniani ni amapiano. Na haijalishi ukiwa hata mdogo au mkubwa, nyimbo yako inaweza kaondoka tukiwa amapiano kaondoka duniani kote. Kwa hiyo nimefanya huo muziki kwa target ya kuondoka na kupata nafasi hizo sehemu, na nafikiri kwa sababu ni muziki ambao haufanywi na kila sehemu, ni mgumu kufanya ukawaiti ukaiti, ni mgumu, sio kila mtu anaofanya. Lakini miziki mingine Jamaica kuna marapa sijui wapi, kwa kuna watu ambao wametuzidi kila kitu zaidi, kuanzia production mpaka kila kitu ambao wanafanya, na nikisema na mimi niendelee kufanya huko kwa kutaka kulenga huko siwezi kutoboa.
Umefanya collab ngapi kule South Africa? Na ni wasanii wakubwa ambao pia tunajua sisi Bongo Bongo.
Yes, nyingi nyingi ni nyingi. Alafu kule kingine nilichojifunza kwamba hamna msanii mkubwa namba moja zaidi, yaani wote wako level moja, ila kuna matajiri wasanii ambao wana mafanikio, ila wote ni level moja, wanaishi kiusawa kwa sababu wote wanafanya vizuri.
Unaweza kutajia hata mmoja?
Yes, naweza Msika, kuna Boy Biza nimekuja naye hapa ambaye anaimba Tanzania, ambaye niko naye hapa, ambaye pia tutakuwepo naye tarehe 4, na kuna wengine wanakuja Jumamosi, wanangu ambao wanakuja kunisupport, wakina Sika, wakina Maliki Imeke, au sio bwana, wengi wanakuja.
Nani? Sawa. Tuambie kuhusiana na kile ambacho pia tuliona kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona umepiga picha na Joe. By the way, tunafahamu pia ulishafanya collab na Fid Q, msanii wa hip hop, ukabadilisha upepo kidogo.
Yeah, yes.
Then sasa hivi tumekuona umepost uko na Joh Makini. Kuna collab yako na Joe Makini inakuja, na hii ni ya mapiano pia.
Yeah. Yes, ila siwezi kuongea chochote na sio mapiano, ila nimefanya collab na brother Joe na nashukuru alipokea kwa urahisi, tukaja tukakamilisha. Tayari collab iko tayari, muda wote naachia, ni kazi nzuri sana.
Sasa kuna baadhi ya wasanii wa hip hop still bado wanaenda ku approach kufanya nao collab.
Hiyo inatokea, sio kitu ambacho nakipanga au nakiona kama hii ndo nini yangu, target yangu, au hii ndo nini content yangu. Hapana, inatokea tu kwamba hichi bwana, hichi kama kinamvaa brother fulani. Unajua sisi tunafanya muziki ambao unamvaa mtu, na ndio maana unaona kila kazi tunaitoa tunakuwa imenyooka, kwa sababu tunajua hii nyimbo humu tunamhitaji huyu, hii nyimbo humu tukikaa na huyu itakuwa sahihi. Kwa hiyo huwaga tuna target zetu katika kimuziki. Kwa watu, kwa wasanii wanajua, yani ukiwa unafanya muziki unajua muziki wako huu unamlenga mtu gani anafaa katika kitu chako. Yeah.
Sawa, tuambie kuhusiana na mchongo wa Kidimbwi, umekakaje?
Mchongo wa Kidimbwi uko vizuri, uko vizuri sana sana sana. Kama unavyoona mwanzo, unaona tumewahi kurudi na tumejipanga vizuri, na tunashukuru pia tuna support kubwa kwa wasanii, mabrother zetu wote wamekubali siku hiyo kuwepo na kuacha shughuli zao, tuko nao pale. So sana sana tu ni kwa ajili ya mashabiki kuendelea kujiandaa na hiyo siku hata enjoy stage. Kama unavyoona tumekuja pia kuna vitu tumeviongeza kwa tulipata bahati ya kupita mpaka kwenye Costa Titch Gang ofisi walipokuwa timu yake, na tukapata nafasi ya kwenda hadi kaburini kwake, au sio bwana? Kwa hiyo ni vitu ambazo zote ni bless ambazo tumetoka nazo huko, tumekuja nazo huku, na kama hivi nimekuambia timu nyingine nashuka Jumamosi. Kwa hiyo siku itakuwa ni siku ya burudani tu, watu wajiandae, na ndio maana nikaona cha kufanya hapa niongee kidogo na management kuhusiana sasa hata kwenye mapunguzo kidogo ya tiketi, kwa sababu natamani watu wote siku hiyo wawepo. So ilikuwa getini 20,000, nikaomba watoe hata 5,000 ingie loss hata kwangu, ili watu wote waweze kupata nafasi ya kuingia.
Chino, naona mgeni hapa.
Hivyo nimetoka navyo hapa hapa hivi.
Sawa, sikatai. Nataka nifahamu tu maana. Kuna Gang Royce, ndio?
Yes.
Royce.
Yeah.
Kuna maana nyingine ambayo inabeba hiyo au penda tu design ya
Ah, ni sio muongo, mimi napenda design tu, hakuna anachokielewa.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa thamani kwa haraka haraka. Umevaa shilingi ngapi?
Hela kawaida. Kawaida kama dola 500.
Dola 100?
500 hivi, hela kawaida.
Chino, kwa nini uliamua kudedicate siku yako kuzaliwa kwa
Unajua bwana, niwe mkweli, hakuna kitu kibaya kama kutoka kwenye maumivu ya mahusiano afu ukampata mtu ambaye ameweza kusaulisha yale mahusiano yake, au sio bwana? So yule ni mmoja wapo ambaye aliweza kusaulisha na kunifanya niishi, yani akili yangu itulie, niendelee kufocus na kazi. So hiyo ni kitu, kilikuwa ni kitu sio cha kawaida. Timu hilo, na naona hata nyinyi ndugu zangu mnavyoendelea kumsakama Dula atakuja kujinyonga ujue ndugu yake.
Kuna namna limekugusa la Dulla Makabila
Yes, nimenigusa kabisa huyo jamaa, mtakuja kumnyonga, mpumzisheni kwanza, kwa sababu namuona kabisa anapitia wakati mgumu sana.
eh?
Ushapitia situation kama hiyo ya Dula?
Yes, nishakupitia, lakini nashukuru Mungu haikuwa katika mambo kama hayo, hajaipeleka.
Ulikuwa bado hujawa star sana.
Yes, yani hakuipeleka, haikuwa katika media, katika mikono yenu, kwa sababu nyinyi wajomba mfai.
Okay, tukio ambalo unaweza unalikumbuka ambalo sasa hivi unasema tukio la kipuuzi sana baada ya kuacha na mpenzi wako. Ni tukio gani?
Niligombana na mtu kwa sababu ya mwanamke, afu ilikuwa ni hatari sana. Unajua ile umegombana afu mwanamke kaondoka tena na mtu kaingia hotelini, ushanielewa? Kwa naingia hadi hotelini nataka nitoe mali. Hicho kitu ndo najilaumu mpaka kesho. Yes. Basi.
Kuna namna umejaribu kuwasiliana na Dulla Makabila labda kumwambia chochote kuhusiana na hii situation ambayo anakutana nayo?
Hamna namna ambayo nimeweza, na hakuna mtu anaweza kumshauri sasa hivi mwana pale alipo, ila kiukweli anapitia wakati mgumu, na ningemwomba tu pumzike na nyinyi nisaidie.